Hamdi sana ni zake mwenye uhai manani, hakuna wapili wake alinganaye kwa shani, milele hudumu peke, wengine wafu jamani, kupenda ghairi yake ni kuingia kadhibani. Iwe siku mubaraka, Subhana anionaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na utaratibu wetu wa kuulizana maswali. Kabla ya kuulizana maswali, anayeulizwa anajitambulisha kwanza, alafu tunaendelea.
Kwa majina naitwa Tariki Omari kutokea tawi la Ntobo.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Nani alikupa jina hilo la Muislamu?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyenipa jina hili.
Maana ya Islamu ni nini?
Maana ya Islamu ni utii na unyenyekevu na kujitupa mbele ya Mwenyezi Mungu na kufuata amani.
Mradi wako nini kuwa dini yako inafundisha amani na kujitupa kwa Mungu?
Naam, dini yangu inafundisha amani na kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kujitupa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Maana ya Muislamu ni nini?
Maana ya Muislamu ni yule anayekaa kwa amani na anafuata amri za Mwenyezi Mungu na amejitupa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nguzo za tukufu za Kiislamu ni ngapi?
Tano.
Taja nguzo ya dini ya Kiislamu.
Moja, kushuhudia kalima taibani. Mbili, kusali sala tano kila siku. Tatu, kufunga saumu ya Ramadhani. Nne, kutoa zaka. Tano, kuhiji Kaabatullah.
Nguzo za imani ni ngapi?
Sita.
Taja nguzo za imani.
Moja, kumwamini Allah. Mbili, kuamini malaika wake. Tatu, kuamini vitabu vyake. Nne, kuamini mitume wake. Tano, kuamini siku ya Kiyama. Sita, kuamini kudra ya Allah.
Nini maana ya kuamini kudra ya Allah?
Ni kuamini kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo na mwenye kheri juu ya kila kitu.
Hakika ya imani ni nini?
Hakika ya imani si kukiri, ni kukiri pamoja na kutenda.
Mwenyezi Mungu alisemaje katika Qur'an tukufu Sura Taha aya 15 kuhusu sala na kumwabudu yeye?
Ini anna Allahu illa Allah wa qima salati fa'budin lizikri.
Sawa. Toa tafsiri ya innani anna Allah la ilaha illa anna. Ndio.
Hakika mimi ndiye Allah, hakuna Allah ila mimi, basi niabuduni mimi na msimamishe sala kwa ajili yangu.
Kwa njia gani tunaweza kupata ucha Mungu?
Tukidumu sana katika maombi na sala zetu.
Sala ni nini?
Sala ni nguzo ya pili ya Kiislamu na maana yake ni dua au kumwomba Mwenyezi Mungu.
Sala inasaliwa mara ngapi?
Waislamu wanawajibika kusali mara tano kwa siku.
Sala ya asubuhi au alfajiri inasaliwa wakati gani?
Sala ya asubuhi inasaliwa toka mwanzo wa asubuhi hadi kutoka kwa jua.
Sala ya dhuhuri inasaliwa wakati gani?
Sala ya dhuhuri inasaliwa kuteremka kwa jua mpaka saa 9.
Sala ya alasiri inasaliwa wakati gani?
Sala ya alasiri inasaliwa toka saa 9 hadi kucha kwa jua.
Sala ya magharibi inasaliwa wakati gani?
Sala ya magharibi inasaliwa kucha kwa jua hadi kupotea kwa mawingu mekundu.
Sala ya isha inasaliwa wakati gani?
Sala ya isha inasaliwa kupotea kwa mawingu mekundu hadi nusu ya usiku.
Faida ya sala ni nini?
Faida kubwa ya sala aliyosema Mwenyezi Mungu, hakika sala inaondoa mambo ya aibu, uasi, mambo ya chukizayo, aibu na uasi.
Iqama ni nini?
Kama ni mwito wa sala ya faradhi, imamu anaposimama kwa ajili ya kusalisha sala ya faradhi, mtoa azana husoma azana nusu ya idadi yao.
Sharti za sala ni ngapi? Uzitaje. Moja, he?
Moja, mwili uwe safi na nguo za mwenye kusali. Mbili, pahala pa kusali pawe safi. Tatu, uso uelekee kibla. Nne, kunuia sala. Tano, uchi ufunikwe, kuvaa nguo vizuri.
Sita.
Sita, iwe ni wakati wa sala.
Sala inasaliwa wapi?
Mtu akiwa ofisini au shambani atafute sehemu safi na atandike shuka au mkeka na asali pale pale. Ikiwa mwanamke anatakiwa asali nyumbani isipokuwa sala ya Ijumaa na sala ya Idi.
Katika sala tunatakiwa tufanye maombi yetu wakati gani?
Katika sala tunatakiwa tufanye maombi yetu katika hali ya sajida baada ya tasbihati,
Kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa lugha zetu?
Ili vyema mtu ajue anachokisema, ataweza kupata unyenyekevu zaidi.
Je, sala inaweza kusaliwa katika shamba?
Na sala inasaliwa popote pasipo na uchafu.
Kuna aina ngapi za sala?
Kuna aina nne za sala.
Taja aina nne za sala.
Moja, faradhi; mbili, sunna; tatu, wajibu; nne, nafali.
Faradhi ni nini?
Faradhi ni sala zilizolazimishwa na Allah.
Wajibu ni nini?
Wajibu ni sala ambazo Muislamu huwajibika kuzisali.
Nini tofauti kati ya faradhi na wajibu?
Zote ni sala isipokuwa faradhi ina umuhimu zaidi.
Sala ya sunna ni nini?
Sala ya sunna ni sala ambazo Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alidumu kuzisali.
Sala ya nafal ni nini?
Sala ya nafali ni sala zinazoongoza ukaribu na Allah.
Vitendo gani ni faradhi ukiachana na sala?
Kila amri ya Allah ni faradhi: kumtii Allah, kulea vyema watoto, kutii wazazi, kutimiza ahadi, kupima sawasawa kipimio na kadhalika.
Taja idadi ya rakaa za sala ya alfajiri.
Sunna rakaa mbili, faradhi rakaa mbili.
Taja idadi ya rakaa za sala ya dhuhur.
Sunna rakaa nne, faradhi rakaa nne, kisha sunna rakaa mbili.
Taja idadi ya rakaa za sala ya alasiri.
Faradhi rakaa nne.
Taja idadi ya rakaa za sala ya maghrib.
Faradhi rakaa tatu, sunna rakaa mbili.
Taja idadi ya rakaa za sala ya isha.
Faradhi rakaa nne, sunna rakaa mbili, kisha rakaa tatu witri wajibu.
Je, tunaweza kusali huku tukumuiga imam bila ya kusoma maombi kimya kimya?
Hapana, hatuwezi kusali kwa kumuiga imamu. Tunatakiwa tusome maombi katika sehemu zote husika.
Umuhimu wa sura Fatiha ndani ya sala ni upi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, la salata illa bil Fatiha, hakuna sala bila ya sura al-Fatiha.
Akiwa anasali nyuma, nikiwa nasali nyuma ya imamu, je, nitasoma sura al-Fatiha na mimi?
Ndiyo utasoma kimya kimya.
Sala ya faradhi ikiwa ina rakaa nne, tutasoma vipi sura Fatiha na sura nyingine baada yake?
Katika rakaa mbili za mwanzo utasoma sura al-Fatiha na sura nyingine au aya za Qur'ani, ikiwa lakini sala mbili za mwisho unatakiwa usome sura al-Fatiha tu.
Sala ya sunna au nafal ikiwa ni ya rakaa nne, je, tutasoma sura Fatiha na sura nyingine baada yake?
Katika rakaa zote utasoma sura al-Fatiha na sura zingine au aya za Qur'ani tukufu.
Tahajjud ni nini?
Tahajjud ni sala za nafali zenye rakaa nane zinazosaliwa rakaa mbili mbili.
Tahajjud husaliwa katika muda gani?
Tahajjud husaliwa katika usiku, nusu ya usiku, kwa inaweza kusaliwa usiku wa manane mpaka kabla ya sala ya alfajiri.
Ukiachana na tahajjud, je, kuna sala zingine za nafal?
Naam, kuna sala zingine za nafali zinazosaliwa wakati wowote isipokuwa zile nyakati maalum tu.
Sala ya nafali ina faida gani?
Sala ya nafali huongeza karibu na Allah.
Ni zipi sharti za sala?
Mwili uwe safi, kushika uzu, kunuia sala, uso uelekee kibla na kadhalika.
Adhana ni nini?
Adhana ni mwito kuwaita watu kwenye sala.
Adhana inatolewa wakati gani?
Adhana inatolewa kila kabla ya sala ya faradhi.
Soma adhana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, qad qama salah.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Allahu akbar maana yake nini?
Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, tafsiri yake nini?
Nashuhudia ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, tafsiri yake nini?
Nashuhudia ya kuwa Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Hayya ala salah maana yake nini?
Njooni katika sala.
Hayya ala falah maana yake nini?
Njooni katika ufaulu.
La ilaha illa Allah maana yake nini?
Hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Katika adhana ya alfajr muadhini anatakiwa kusema nini baada ya hayya ala alfalah?
Mwadhini anatakiwa aseme as-salatu khairun minan naum,
As-salatu khairun minan nawm maana yake nini?
swala ni bora kuliko usingizi.
Soma iqama inayosomwa kabla ya sala ya faradh.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qama salah, qad qama falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Mtu anayetaka kupata umakini katika sala anafanya nini? Afanye nini? Afanye nini? Sawa.
Au anajua sana tafasiri na maneno yake na akalili ihdina siratal mustaqim. Anapomaliza sala amkumbuke Allah na adumu kusali sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Soma baadhi ya maombi ya istighfar, kuomba msamaha wa dhambi.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfirlana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi fili walhamu wa anta khairul rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wastaghfirullah rabbi min kulli dhanbi wa atubu ilayh.
Yeye ni nguzo mwanana, mlinzi wa insani, mpendwa wetu kwa sana, katukaa mioyoni, uzima huwa hatuna bila ya yeye manani, ghairi yake Rabbana, wote wamo kufurani. Iwe siku mubarak, Subhana anionaye,